Mazengo nachoka Simba hii nakwambia.
Mmenyosha mikono klabu bingwa, mnarudi sasa ligi kuu.
Huku sisi tunawekeza nguvu zetu zote. Sawa. Huku sisi tunawekeza. Cha kukuibia siri sasa. Tunaondoka na ligi sisi.
Mnaondoka?
Tunaondoka na kombe la ligi la NBC. Hilo ndo neno langu wewe. Nani akutuzuia sisi nani? Who? Which? Nani? Yuko wapi? Wewe mimi sasa hivi nina timu.
Mbele ya chama.
Na timu sio chama tu. Wewe unasema chama. Mimi na timu na Libasegwe na mwalimu na Aula Luemba, eh? Jamani na timu, mimi na timu kibabage. Nitachoka mimi kuelezea, nitachoka. Timu yangu akitoka mtu anaingia mtu. Akitoka mtu anaingia mtu. Na wasiwasi gani? Mimi nawataka wale. Ndio tuoneshane nani aliosajili na nani aliosajiliwa tarehe 1. Mimi nakwambia
Upi mnatakana?
yako anataka mimi namtaka na yeye. Sawa. Kwa sababu siku zimebakia chache. Tunze risiti yangu. Siku zimebakia chache. Hatukubali unyonge tena.
Machi 1.
Hatukubali unyonge tena. Mimi naondoka naye, siwezi kukubali tena.
Wao wanakwambia saba inaenda kusoma.
Nasemaje? Wale wametufunga mara 6, lakini kwa kikosi hichi ambacho nakiona sasa hivi Simba Sports Club, kikosi hichi ninachokiona, sijui kitatokea nini, sijui, ila uwanja Mkapa utazungumza, utanena ule uwanja wewe, si unanielewa?
Lakini
Naongea nikiwa na furaha, natoka jasho, unaniona? Lakini hiyo ndio Simba sasa. Yaani sasa hivi Simba ukizungumzia uonekane chawa, uonekane uko mind iko vizuri, kwa sababu inafanya vile ambavyo sisi tunataka. Viongozi wameleta wachezaji ambao sasa hivi Simba ina morali.
Lakini mnaonekana kama mna matabaka mashabiki pia.
Hao mimi siwezi kuzungumzia matabaka, lakini natumai juzi kama ulienda airport ulimsikia msemaji wetu, tuipe timu tulivu, tuipe timu utulivu. Kweli haya mambo yanaendelea, lakini wewe lazima tuipe timu yetu utulivu. Yeah. Tunaelewa wapi? Naomba unielewe, tuipe timu utulivu. Utulivu, unajua yanaendelea yanajulikana. Sawa, yanaendelea yanajulikana, ila wewe lazima tuipe timu yetu utulivu. Timu tunayo. Sawa, sisi tunataka makombe, sio maneno. Maneno yamekuwa mengi sana. Maneno yamekuwa mengi sana. Tukiacha maneno, niamini mimi tutafika mbali sana. Kwa sababu timu mimi nayo, timu mimi sasa hivi nakwambiaje, mimi naweza kaizungumzia Simba hata ukiniamsha saa 8 za usiku.
Kiacha maneno, timu mnayo.
Sawa? Kwa sababu huku nikipiga mahesabu na mwalimu na Libasegwe na Aula na Liomba. Sasa wewe unataka nini? Mimi nataka nini?
Masegere.
Nataka nini?
Masegere.
Mtu anapiga si nikuoneshe, yule anafunga akiwa mbali. Anafunga akiwa mbali. Sasa wewe mimi nina sasi yani.
Nakwambia leo umefunga KMC umeshinda kumtandika tano.
Njoo nikwambie, sisi leo nisikize vizuri.
Maneno
Tulichokuja kuonesha leo ni mpira. Mpira umeuona hujauona? Sisi tumeonyesha mpira. Masuala ya kufunga ni mambo mengine. Ila sisi tulichotaka ni kuonesha mpira kwamba tunajua kuutumia mpira.
haikuwa na
Na KMC tu hii.
Niache.
KMC tunaijua KMC.
Ndio wao, ndio wao.
je, KMC.
Yaani maiki zote hizi KMC.
Hata kama ni nani?
Unatoa ushuhuda gani?
Kwani nimecheza na nani?
Ushuhuda huu goli mbili za timu dhidi ya timu gani?
Tumefunga goli 2. KMC.
KMC umefunga goli moja la offside.
Angenifunga. Yule anasema wewe leo.
Kipindi cha pili amecheza pungufu.
Wewe subiri. Wewe yala. Wewe yala.
Mpira mchezo wa mimi sio VAR.
Wewe yala. Sasa je,
Lakini naona ni clear offside.
wewe unasema wewe sasa sisi tumefunga.
Nataka nakukumbusha KMC ni timu dhaifu na ni timu ya hovyo kuliko timu zote ligi kwa msimu huu.
Sawa. Ndio. Ndio. Wewe angenifunga subiri. Angenifunga ungesema hivyo.
Sasa level zako sio KMC.
Angenifunga ungesema hivyo.
Umesikia ndugu zangu waandishi wa habari, hizi mic hizi nataka nizione kwenye mechi ya Stade Malimi Jumamosi. Haziite nyingi hivyo wanataka. KMC ni mpinzani nyongofu kabisa.
Subiri, subiri.
Wamenyosha mikono,
Mimi kule tayari. Kule mimi tayari. Sina shida, kule mimi tayari.
Tayari nini?
Nimekubali. Nimalize, nimekubali.
Hauna uwezo, uwezo wako
Ah, mimi tayari nishatoka kule.
sema nakusubiri machi
Mimi nakusubiri mechi moja.
sasa. Labda niwaibie tu siri. Wote najua mnaiona Yanga iendi robo finali.
Ndio wengi.
Lakini Yanga tunaenda kwenda robo finali siku ya Jumapili na mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 1. Itakuwa ni mazoezi kabla ya mchezo wa robo finali. Mechi ya dabi tarehe 1 Machi. Hawana timu ya kucheza dhidi ya Yanga, tunaenda kufanya mazoezi. KMC tumemfunga goli 4. KMC huu ndio ushindi, yani huu ndio ukafungwa magoli machache. KMC tunaona kwa siku 3 4 3 4. Angalia kwanza yakao mawili, la kwanza offside, la pili ndio individual brilliance ya mchezaji, sio goli la kitimu. Magoli ya Miguuni mwa beki wa KMC. Kipa wa KMC amefanya save ngapi?
Save nyingi kweli.
Chama tukiwaambia amezeeka hawataki kuamini.
Hapa usiguse. Hapa usiguse. Sema kingine. Hapa kingine.
Ana miaka 17, anavaa jezi namba 17 ana miaka 17.
Ana miaka 17.
Miaka 17.
17. Ndio.
Sasa kama Chama atakuwa na miaka 17, Israel Mwenda atakuwa na miaka 6.
Sisi wachezaji wetu wote wadogo. Wachezaji wetu wote wadogo kama tukao lijue. Wote wadogo.
Alafu nimeona anamsifia Anicet Ahoua. Nimeona anamsifia Libasse.
Luemba, Luemba na.
SGR Budo Mutale alisifiwa kabla hajakutana na mabeki wa Yanga. Huyo mtu anayeitwa Kibu Dennis mpaka akapewa jina la ukandaji, kaondoka akiwa na rekodi ya kukaa siku 394 bila goli ligi kuu.
Ndio.
Mpaka jana anapewa thank you, ilikuwa ni anaenda kutafuta rekodi ya msimu juzi.
Ndio.
Jana ameondoka Simba akiwa na siku 211 bila kufunga goli ligi kuu.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa huyu Anicet Ahoua, huyu Libasse Gueye hawawezi kuwa wachezaji wazuri kabla hawajakabwa na Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, tena amerudi kwenye kiwango.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unasifia ujue mbele kuna kina nani.
Kaka, tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali. Mimi na wewe ndugu, tarehe 1 sio mbali. Nitakuonesha.
Anataka usichokijua.
Kaka, mimi
Yanga haijawahi kufungwa tarehe 1.
sikia.
Yanga haijawahi kufungwa tarehe 1.
Leo nikwambia kitu kimoja. Mimi unyonge sitokubali tena kaka. Unifunge mara 7. Wewe umesikia wapi? Mbele ya Libasse Gueye, mbele ya Ahoua. Wewe umesikia wapi huo ugonjwa? Kaka, tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali.
Beki atakuwa Kibabage.
Utajua wewe anakuwa nani?
Beki atakuwa Kibabage.
Huyo atakuwa nani mwingine? Nani mwingine?
Kulia atakuwa Babu Shomari Kapombe.
Ndio, nani mwingine?
Winga atakuwa Anicet Ahoua.
Ndio, nani mwingine?
Winga atakuwa Libasse Gueye.
Ndio huyo huyo. Ndio yeye. Kaka, mimi najiamini.
Unajua hawa kwanza adabu wanajiamini.
Kaka, mimi na timu najiamini. Tarehe 1 utakuja kama hivi.
Depu huyo.
Na Depu nini? What is nini?
Bana Depu bwana.
Depu ndo nani?
Wewe umeenda Depu sio kipimo chao.
Depu ndo nani?
Depu ni kipimo cha klabu bingwa.